Kwa kawaida ukiona mambo yamekuwa tight sana na vita vimekuwa vikali, yani unaenda kupambana na haujui kama utatoka hai kwenye pambano au la. Kwa kawaida hiyo tunaitaga ni siku ya kufa. Waswahili wanaongezeaga na neno au kupona, yani kufa au kupona. Filamu inaitwa A Day to Die, siku ya kufa. Ni filamu mpya ambayo imeongozwa na mtengenezaji wa filamu kali anaitwa West Miller. Mshikaji amefanya filamu nyingine kama Lil Grace, A Witch Story, Prayer Never Fails, River Runs Red, Atone na Hell on the Border. Tayari nimekuwekea movie hii kwenye group letu la movie la Telegram ili weekend yako iwe special. Mimi ni Mr Informer Michael Lukindo. Karibu jiunge kwenye familia ya wapenda sinema, tuongee info za sinema na kutazama sinema. Ongezeka kwenye familia yetu ya sinema leo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, halafu unabonyeza na kengele. Leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 imetoka movie inaitwa A Day to Die. Kidogo kama Bruce Willis anaanza kuboa kutokana na aina za movie zake ambazo zinaendelea kuja na stori za kufanana fanana. Ukiacha A Good Day to Die, hii inaitwa A Day to Die, maana yake siku ya kufa.
Knowing what battles to fight, that's critical. Here comes the cavalry.
Jina la movie nafikiri limetokana na idea yote ya vita kali sana ambayo inaonekana ndani ya hii movie yenyewe. Nafikiri ukiitazama utaona kuna pande mbili za maafisa wa jeshi wakitunishiana misuli. Kila mmoja anajaribu kuonesha makali yake. Afisa wa zamani, afisa wa sasa. Mmoja mla rushwa, mmoja alikuwa mkali na alikuwa mchapakazi. Kwa hivyo sasa kila mmoja anajaribu kumuonesha mwenzake mimi ndio mimi. Story ya filamu iko hivi, ngoja nikupe kwa ufupi. Afisa wa zamani wa jeshi la polisi anaitwa Connor Connolly. Amepewa siku moja kulipa fidia ya dola milioni 2 kwa kiongozi wa genge la wauni majambazi ili kuokoa maisha ya mke wake aliyetekwa nyara. Hatua hii inamfanya achefukwe kidogo na utaona kwamba maisha yake tayari yako hatarini. Kwa hiyo Connor anaona vita hii itakuwa kubwa sana kwake, hataiweza peke yake. Anaamua kuungana na kikosi chake cha jeshi ambacho walikuwa wakipiga kazi za jeshi pamoja zamani, wakiongozwa na Bryce Mason. Yani jamaa ameamua kuleta jeshi lake sasa, kikosi chake, ili kusudi waende wakapigane vita ambayo huyo mbabe mwingine anadhani kwamba ataiweza.
I need $2 million by midnight.
Sasa kumbuka kwamba amepewa siku moja kupata dola milioni 2. Kwa hivyo sasa kuzipata kwa mara moja na yeye tayari ni mstaafu ni issue kidogo. Kwa hivyo yeye pamoja na kikosi chake wanaenda kuyapiga yale mamilioni ili kusudi waweze kumaliza mzozo na mkuu wa polisi fisadi wa jiji ambaye ni Bruce Willis, kabla hajaendelea kupoteza watu wake wote wa karibu. Afisa huyo alikuwa akiendelea kupokea vitisho mno kwamba wataendelea kuuawa watu wake wote awapendao. Kwa hivyo ili aweze kuepusha huo mzozo, inabidi ajitahidi kujipanga, apeleke dola milioni 2 kusudi aweze kuiokoa familia yake. Sasa mimi nimekupa kiduchu tu ili uweze kupata picha kidogo unaenda kutazama filamu au movie ya aina gani. Hebu chukua na wewe time yako uweze kutazama zaidi na kupata vibe yake. Usipate shida, movie imetoka leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, ni mpya na tayari nimeshakuwekea kwenye group letu la Telegram. Kujiunga kwenye Telegram ni bure kabisa. Wewe gusa tu link hapo kwenye maelezo chini ya video hii na utakuwa tayari umekushajiunga. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu jiunge kwenye familia ya wapenda sinema leo, bonyeza subscribe ukutane na info zangu mpya za filamu kila siku. Collection ya movie zote mpya, jiunge na Telegram yangu ili pia uwe wa kwanza kuiona movie hii ya A Day to Die. Link ya Telegram nimekuwekea kwenye maelezo chini ya video hii.